Chuo tuliwahi sahii tunawazoza na egg-class, backbencher ndani ya egg-class, backbencher. So pale kwa zile protest za hiyo shule fulani. This is for entertainment purposes only. Litein. Mtu wangu, kuna students wenye wali break into teachers quarter. Then wakawai mayai zote, wakazipasua. Isitoshe wakachukua unga za mapocha, unga za machapo, za mazimbo wanaitaga hivyo. Wakazikanda na wakaanza kuzipika immediately, wakaanza kuzidishi. So kaa bado msee anapika hizo mayai, mayai zingine mingi mtu yangu, kwa bado msee anapika hizo mayai, huyo boys ana record. Alikuwa akiimba hiyo wimbo ya backbencher akisema chuo tumewahi, sahii tunawazoza na egg-class na machapo za mamode. Hii specific protest ya shule, kitu inashtua sana ama kitu imeni nice ni hiyo unity. Hiyo unity ndio unity fulani hatari. Sijaiona hiyo unity kwa any protest. Hiyo unity nimeiona Nepal peke yake. Na si tu unity, ni unity na bado wanajua kitu wanafanya. Unaona, yani ni unity yenye iko na direction fulani. Yani ni kama mmekaa hivi chini, mmeamua tunafanya 1 2 3 4 na hatuguzi 5. Unaona? So ni kama design. Unasikia hadi walienda kwa hall penye principal huwa ana hold meeting, waka hold meeting na waka release themselves home. Sema sasa vijana endeni home. Hiyo unity ni kama ya Nepal protests. Unaona, so unity kama hiyo imagine tungekuwa nayo kwa zile Gen Z protests zile za kuoccupy State. Wallahi ingejipa. Ingejipa. Alafu kuona hawa ni very organized, hawakuguza Scania. Unajua Scania, every school inakuwaga proud of their school bus. Kama ni Scania, kama ni Isuzu walivunja vunja vibaya. Kama ni hii minivan walivuruga mpaka hadi wakachukua inaitwaje engine. But Scania, for the love of Scania, wanajua this is the pride of the school. So wakaachana na Scania kwa sababu wanajua hiyo ni a little bit expensive. Vitu zingine zote zinaweza undwa from the school fees, from the juu bado pale kuna fee nini nini. But Scania wakaachana nayo. Unaona? So mi part 2 part imenibamba ni hapo kwa machapo hapo. So mtu alikaa hivi chini akasema, hatuwezi fanya hizi vitu zote tukiwa njaa. So acha tuishie pale teachers quarter. Hizi mayai zina hang, hizi maunga zina hang. Acha kwanza tu prepare kakitu ndo tuendelee na hizi protest. So backbencher mbio mbio nini nini nini. Ni hatari. I am convinced 90% sure that hii protest haikuwa about Chelsea versus Manchester City. Si Chelsea, haikuwa about Arsenal versus Manchester City. Sidhani. Protest ya kuwatch game haiwezi kuwa hiyo design. Bado kumbuke kuna student mwenye anasema, kuna student mwenye anadai hii protest haikuwa about hiyo game. Ati hiyo game huwa wana watch na wali watch. Unaona? So ilikuwa about the school principal na a certain teacher. Ilikuwa tu kitu about the school principal. Protest about Arsenal versus Manchester City. Kuwatch game haiwezi fika to that extent. Juu tumekuwa hapo hivyo, so tunajua hizo ma protest zinatokanaga na vitu kama gani. So hiyo ni kama revolution against the principal. Vile kuna kuwaga na venye tumekuwaga hivi na revolutions against Ruto, ni the same thing sasa. Unaona? Ingekuwa about hiyo Arsenal sijui versus Man City, haingeenda to that extreme ya kuharibu hadi school bus, ya kuhold meeting, kujiambia tuishie home. Haingefika hapo kubreak into bazaar, kuchukua hizo madoo. Ina sound kitu fulani ya war against dictatorship, of which bado tu inaweza kuwa hivyo, inaweza kuwa war against dictatorship.
You meet them, they have cash. Because it is already there, it's coming and they have the mindset.
Unaona, but hapo tu kwa mapocha hapo hivyo ime nice mbaya.
Most people think that this is too much. This is not too much.
Backbencher. But kuna walimu wengine nao wanakuwaga watiaji ama principals, unaona?
Next week at work. Arrive in next week at work.
Kuna ma principals wenye ni watiaji tu design wanafaa kitu kama revolution ndo maybe watulie.
Bado na hiyo wiki The week is taken.
Juu at some point bado bana, tuliwahi kuwa na principal fulani hivi.
There's no comment to let me know, let me Yeah, and then sometimes Friday something.
Yaani hadi unaweza dhani yeye ndo the richest man in earth.
Yeah.
Mtu yangu juu alikuwa na ako strict, ako na vitu fulani hivi za kitoto, inaitwa aje rules.
So you push everything to Friday. Let me have a bit of a cow sleep. Maybe Friday.
Unaona, ako na maagenda fulani fulani mpaka unashangaa. Ushaikaa kwa environment fulani una feel tu hiyo environment it's not for you. Imagine sasa. So that might be the reason ya hizi ma strike. Alafu hii ni ile generation yenye hii si ile generation kama ya time ya Moi yenye watu wanachill wanatulia. Ile generation yenye kama hawataki kitu wanasema Z, Gen Z. Unaona? So kama mtu hadai kitu anasema Z, si ati anavumilia ama anasema nini. So Gen Alpha na Gen Z, hizi si generation za kucheza nazo mtu wangu. Unaona, hizi ni vitu zenye watu wanagather ile momentum kwanza. Unaona, before mtu akuje kuzua ama kusema Z, anakuwaga ashajipanga na vitu zenye na moves zenye anaweza fanya. So bado message to teachers, unaona kuna walimu ni watiaji. So walimu wenye ni watiaji au ma principal wanafaa wa take lesson from that protest. Na msikuwe tu ati mna criticize hiyo protest ati huyo wamefanya kitu mbaya, wamefanya kitu mbaya. Msahau ku take lessons. Take lessons. Kama wewe ni principal, kama wewe ni teacher, kama wewe ni deputy, angalia, unaona, change bwana. Wewe enda tu hapo fanya wera yako, acha ku create ile environment ya kukazia wasee ni kama wako prison. Juu kuna tofauti ya prison na shule. Shule haifai ikuwe mahali pa kukaziana maisha, kufanya nini, viboko. Unaona, niliona kuna MP fulani falafala hivi anadai kurudisha hiyo viboko kwa shule. Unaona, the moment wakirudisha viboko kwa shule, obvious hadi si haikuwa ati imetolewa. Huko tu mbele ndo walikuwa wamesema oh, viboko zimetolewa, but in case warudishe sasa ama warudishe, situation itakuwa worse. Unaona? Hii si ile generation ya kudeal ati na viboko kwa wasee. Hii generation ya kuimmerse knowledge through motivation, through vitu zingine zingine. Unaona, the moment watarudisha viboko, mtu yangu nakwambia the generation will be worse. Worse kabisa. Unaona, juu the more unapiga msee kiboko, the more ana harden. Unaona? For example me, hapo primary kulikuwa na viboko zingine mingi. So by the time I was in class 7, I was addicted to canes. So ilikuwa time inafika hivi sijapigwa viboko na imefika preps time, kichwa inaniuma na feel kupigwa kiboko yani, unaona? So unapata nafanya makosa, mwalimu anipate nikifanya makosa anipige kiboko, akishanipiga kiboko bas kichwa inaacha kuuma. So una imagine kitu kama hiyo. So imagine kitu kama hiyo kwa a whole system, wasee wote wakuwe hivyo, wakuwe addicted to that pain. Unaona venye itakuwa deadly. Walimu na maprincipal wa take lessons, na wasipo take lessons bado zingine zitakuja juu hizi protest ya kwanza, deep down hii ni protest ya kwanza yenye nimeona imeshake. Sijaisikia protest yenye students wanaiba 1 million shillings from the bazaar. Unaona, zingine tu zinakuwaga oh, sijui wamefanya nini, wamefanya nini, wameenda home ama wamechoma. But hii hadi 1 million shillings wanaiba. Unaona, school bus wanaiendesha, wanaipeleka nje. So the biggest thing ni kutake lessons. Msipo take lessons kama walimu na maprincipal nyi kuisha. Unaona? Juu hiyo environment ya shule nazo zi uboo saa zingine. Unapata kuna vile the leader of that school anaweza create hiyo environment ikuwe design fulani ya toxicity. Hadi ukifikiria tu kuishia chuo una lose hope. Lessons, lessons. This generation is different. Unaona, era ya Moi, ya Kibaki iliisha. Tuko era ya Willy Willy Zoo, Rigi Rigi G. So lazima mkuwe mnajua venye mta handle situation fulani.
So me I recommend, according to me, unajua mi na speak according to me because this is my company, this is my platform, this is my media platform. So according to me naona principal hadi inafaa kuwa Gen Z. Principal wa saizi anafaa kuwa Gen Z. Unaona, ama mtu young, mtu mwenye ako 28 ndo anafaa kuwa principal. Hao walimu wengine wanaweza kuwa as old as they want, but principal 28, 30, asipite 35. Hadi hapo 35 bado si mbaya. Unapata? Juu mtu mwenye anaweza resonate na hawa wasee. Juu problem nimeona ni majority of the principals ni wazee. Unaona, ni wazee in their 60s, in their 58. So bado wana rule na ile agenda ya kitambo ile. Ile agenda ya kitambo ya severe bit. Unajua vile kitambo kulikuwa na agenda tu fulani. So hawajui vitu zilichange, vitu zilichange kabisa. So design una rule nini mtu mwenye saizi ako 12 years old si venye waliruliwa huko 1980. Vitu zilichange kabisa, totally different. Unaona, na mkiendelea kurule hivyo ma demonstrations mingi kama hizo zitakuwa na zitakuwa fearless, na bado mwenye atalia ni nani? Parents.